Ni kwa mara nyingine tena nakutana na shabiki wa Simba lakini pia mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ISSA AZAM. Nizungumze naye baada ya alichokifanya tajiri wake Diamond Platnumz leo kuperform katika tamasha la wananchi la kusherehekea ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam katika viwanja vya Jangwani. Ukumbuke ya kwamba Diamond wengi walikuwa wanadhania ya kwamba ni mwana Simba damdam, na mara nyingi anajiita yeye ni Simba. Leo ni naye mwana Simba mwenzake ISSA AZAM, lakini pia ni tajiri yake. Tuzungumze naye kwa hichi ambacho kimetokea leo. Brother Issa, mambo vipi ndugu yangu?
Kwanza namshukuru Mungu sana. Lakini toka juzi tuna ugeni sisi. Tuna ugeni nyumbani kwetu hapa ambaye ni mjini katikati, klabu ya Simba, kwa sababu huwezi kupita mjini bila kupita kwetu. Tuna ugeni juzi na leo tumekuwa na ugeni wengine, na huwezi kupita hapa kwetu ukawa watu wageni usiwakaribishe. Tulikaa sisi kwenye jengo letu, jengo lekundu na nyeupe, rangi za upendo, rangi za love, tukatia bendera nyingi sana. Ugeni ukaja, lakini watu walikuwa wengi, ila wengi sana walikuwa ni CCM, tumewaona na nguo zao za CCM, baadhi ndio Yanga. Yanga sio wengi. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu tunajua utopolo, lakini asilimia 90 walikuwa ni CCM. Na nadhani walikuwa na mkutano wa chama nani pale Ilala. Kwa waliunga CCM na wale wakaja mpaka kule klabuni ya Jangwani. Kwa sasa kuwa na ugeni siku mbili hizi na siku tatu sio jambo baya. Na sisi kama wana Simba, nimeongea na uongozi wa Yanga. Tunawapongeza sana kuweza kushinda nafasi ya pili, mashindano ya pili. Nisikie vizuri hapo. Sisi wana Simba tunawapongeza sana Yanga kushinda mashindano ya pili, nafasi ya pili. Hata nyewe hawataki nafasi ya pili.
Mashindano ya pili, nafasi ya pili.
Si shirikisho kaka.
Kivipi nafasi ya pili?
Ni kushinda nafasi ya pili, mashindano ya pili.
Ya pili.
Sisi tulikuwa mashindano ya kwanza, klabu bingwa ambao wenyewe walishindwa kucheza. Wakawa wametolewa salama mapema. Lakini sasa sisi kama wana Simba hatuna mbwembwe kwa sababu tumechukua ndo back to back mara 4. Tushachukua FA. Hamna jipya kwetu sisi. Kwa sasa ushindi huu Simba walikuwa wanashinda, lakini hawajawahi kuongea kitu chochote kibaya. Na mfano naweza kuonyesha nani moja hapa kama nitaiona haraka haraka
Ya Simba hiyo.
ya Simba, kwa sababu sisi huwa tunaongea kwa evidence sana, kwa sababu maisha bana ni mafupi sana. Tutaiona hapa hii ene ushindi. Anaongea mtu mmoja akwambia ushindi huu Simba wanaoshinda back to back, kama ingekuwa ni utopolo basi wangetusumbua sana. Na kweli bana, yani maneno aliongea yule bwana Tikiti Maji vile vile na habari zimekuja hivyo hivyo.
Bwana tikiti maji.
Yani amesema ushindi huu Simba wanaoshinda kama wangeshinda wale mabwana utopolo wangetusumbua sana. Na kweli bana wametusumbua sana kwa sababu ushindi wa Simba back to back mara 4. Mji ulikuwa kimya. Watu hawaibiwi simu, watu hawaibiwi makava, watu hamna wizi wote. Ilikuwa mji kimya. Lakini wenyewe ushindi wao mara mbili, hatuna raha sisi.
Unataka kusema kwamba huku kupita Kariakoo wana
Wengi ni wezi, wengi ni wezi na asilimia wengi ni CCM. Kwa sasa usichanganye, kuna CCM, kuna wezi, alafu kuna utopolo. Kwa sio wengi kivyo unafikiria. Kwa sababu jezi ya Yanga ili iwe nzuri basi iwe plain. Ikiwa plain ujue ni CCM. Unaona bwana.
Wananchi wanapita kwenye mtaa wenu kwa mara ya pili, wamefanya mazoea sasa, na leo mmeonyesha kuwapongeza tena hapo nje. Vipi? Na tumeona walichokifanya, wamepita lakini vurugu zimekuwa nyingi sana.
Mgeni akija unamkaribisha. Unaambia hapa ndo mjini. Sisi Simba unaweza ukaenda airport upite utopolo. Ukarudi airport upite utopolo. Ukaenda Masaki upite utopolo. Ukaenda Oysterbay upite utopolo. Ila utopolo hawezi kufanya jambo lolote mpaka apite kwetu.
Mpaka apite Msimbazi,
Na usimshangae kwa sababu yani wanaambiwa mto wa Msimbazi unamwaga Jangwani.
maji Jangwani.
Kwa hiyo hata wazee wa zamani wanajua kwamba mto wa Msimbazi unamwaga Jangwani. Na ukishamwagiwa maji lazima ulowe. Kwa utopolo analoa muda wote. Kwa sisi swala hili juzi wameenda Ikulu wakajichanganya. Wanaomba Hati ya kuongeza eneo. Lakini ile hati jina nani ninasoma? Karume. We Karume. Yaani rais wa timu unaongea unajisahau.
Hati ya ile eneo ya Yanga.
Karume. Sisi jengo letu hili na hilo hapo. La wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, majengo yao hao. Ndio maana ukija hapa kuna vyoo 40. Unaingia chooni, unaingia chooni. Yaani uko huru. Si kwako hapa. Hamna shida. Lakini pale ndugu yangu ni hati ya mwenyewe Karume. Kwa sisi kuona ugeni, kuona nini, vitu vya kawaida. Na sisi wale bwana ushindi wa jana tuseme kama Azam jana. Upande wa pili tuongee ukweli kabisa kwamba Utopolo walichoka. Tukaona nani Warabuni kule, wakaja hapa, wakaenda Ikulu, Ikulu wakaenda Mbeya. Kiukweli kabisa bwana Utopolo alichoka. Sasa huyu mtu ambaye kachoka, Azam anakufungaje? Bro, Azam ana timu nzuri kwanza. Azam ana timu nzuri, Azam anapewa mshahara kama jeshi. Tarehe 25, 23. Kiding pwi. Tayari hela kushapata. Na nimeongea na bosi wa Azam. Kila mahitaji yao waliotaka walipewa kwa wakati. Unafungwaje? Lakini mpira huu unapigwa eti yule Akamiko ndio timu inakutegemea. Uruki eti unainama eti hivi. Hivi. Niache bana.
Kwa hiyo Isa, unataka kusemaje hapa kuhusiana na fainali ile?
Si kama nani? Si kama nani beki bora? Nani?
Dickson.
Nani? Na Inonga. Wewe nani zaidi?
Mtu ambie Isa.
Wewe sasa nani zaidi? Yaani Jobu na Inonga. Nani zaidi?
Isa tutufafanulie sasa hapa.
Basi hayo hutaki kufahamu. Unaambiwa wewe unataka uende Mbeya au Singida. Na ndege wana basi.
Eh? Na ndege, na ndege.
Na ndege wana basi. Inonga na Jobu nani zaidi?
Labda watu waambie anatuangalia.
Swali lepesi bana. Kati ya ndege na basi ipi nzuri?
Si ndege?
Inonga na Jobu nani zaidi? Sio kujibu maswali tu. Maswali mepesi tu hayo. Maswali mepesi kabisa hayo. Jobu amfikia hata sekunde Inonga. Quality, mshahara, akili, chenga, urefu, eda.
Sasa nakwambia lakini kweli lakini kaifikisha
Ndafutie mechi. Jobu aliofunga Simba wakiwa begi 6 au 7.
Wanakwambia kaifikisha wapi?
Inonga kawapiga.
Wanakwambia kaipa mafanikio gani klabu yake kama ni bora Inonga?
Sisi ni klabu ambayo kwanza tumewafunga Mama Janti. Lakini pili tulifika hatua za mwisho sana. Kubwa. Kutolewa na kukosa kombe ni sawa sawa umezaa mtoto wako, amesoma vizuri, kafaulu, baada ya kufaulu anapata kazi tu akafariki. Kazi ya Mungu. Kwa Simba kukosa makombe ni kazi ya Mungu. Sio kwamba eti Simba ni mbovu, hapana. Na hata ukisema player mmoja mmoja, uanze na Kapombe uende kule, uje na Shabalala uende kule, uje na Inonga uende kule, niko pale. Afu uje na Saido uende kule, afu uje na Mdhamini uende kule, uje na Chama uende kule, niko pale. Kwa sisi tunashangaa sana watu kama Azam au Yanga. Swala la kuchukua ushindi ni kawaida.
Mbona mmelalamikia pia tuzo ya mchezaji bora wa msimu MVP ambaye amepewa Mayele? Nasema kama hamkuridhika vile na tuzo hiyo. Wengi wana Simba mnasema
Nakusaidia tena. Mkaa kwenye draw na nakaa nje kuuza dukani. Nani muuzaji?
Sio nje.
Saido na Mayele, nani mfungaji?
Sasa wamefungana.
Nani mfungaji?
Ni mfungaji mwenye Striker si Mayele ndo striker.
Mimi nitakafa TV yako inatoka kwa. Sasa kwani ujibu vizuri? Saido na Mayele na nani mfungaji?
Mayele.
Mbona hii ujibu vizuri?
Mayele.
Mkaa kwenye draw na mkaa nje muuzaji, nani muuzaji?
Mkaa nje.
Sio muuzaji, karibu na sio muuzaji. Mfungaji. Sawa. Na mshambuliaji, nani mfungaji?
Mfungaji.
Kwa nini mchuane magoli?
Kwa kuseme
Mbona akili ndogo tu hiyo? Kwa kuna akili zingine sema kama ndio shule ujue. Huyu Saido kwanza kamwaga maji. Katoa pasi nyingi. Alafu kaweka. Kwa sawa sawa na mfungaji. Huyu mfungaji yeye analishwa tu. Huyu mwamba anapambana huko katikati. Anakaba. Analisha watu. Alafu anaweka. Sasa kuna haja gani ya kusema eti nani zaidi? Haya penalty.
Bwana kapewa nani ngapi? Pena ngapi? Mayele.
Ati magoli ya penalty.
Kapewa ngapi penalti? Naangalia huko, nakuuliza kapewa ngapi? Mayele. Msimu kapewa pena ngapi? Msimu kapewa hizi.
Kakosa.
Ah.
Au?
Kuna kukosa afu kuna mnazi. Yaani usipoze uje maongezi. Kuna kukosa afu kuna mnazi. Kapewa pena mnazi. Mayele huko mnazi. Kwa ye sio asilaumu watu. Hajui. Na anajua mpira akose pena ujue.
Unajua tena.
Ah, pena ya kwanza akose, pili akose. Haiwezekani. Kwa sisi wana Simba tuna furaha, tulikuwa na ugeni majuzi na leo tuko na ugeni na kwa sababu si jengo letu na sisi tuko mjini. Huwezi kupita hapo afu huone wenye nyumba. Utasema wametukimbia. Sisi sio wanyonge. Simba sio wanyonge. Tuwakimbia hapa si klabuni kwetu. Si mjini hapa. Utaka simu nzuri, utaka iPhone manini, njoo hapa. Utaka TV, sabufa, njoo Lampard hapa. Hapa ni mjini kaka. Haya kule wanataka nini? Vyura au nini? Kule ni hivyo.
Okay, Issa tutoke hapo. Bwana leo.